Hello, hello. Sasa tunaendelea. Tulikuwa tunasoma hichi kitabu wote kwa pamoja. Tulikuwa tumeishia ukurasa wa 4. Tulikuwa tumeishia hapa, the development of natal astrology was connected to and complemented by introduction of the ancient equivalent of hiyo hapo around the same time frame. Sasa tulikuwa tumeshaelekeza hii hapa, ukiangalia kwenye somo la unajimu lililopita tulikuwa tumeshaelekezana kuhusiana na hiyo. Sasa tuendelee hapa kwenye ukurasa wa 5. Ukurasa wa 5 unategemea ukurasa wa 4. Tunaanzia hapa. While the observation component of astrology continued in some form for many centuries, it was at this point that astrology and astronomy slowly began to diverge, and since astrologers acquired the ability to do much of their work without directly witnessing the stars themselves. Okay. Kwamba katika kipindi hichi walikuwa washakuwa na wasomi wengi sana masuala ya unajimu na wanajimu. Sasa kipindi hichi kulitokea mgawanyiko ulitokea kwa sababu na astrologers wengi hawa wanajimu walikuwa wameshakuwa na wengi walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi yao hiyo moja kwa moja bila kupata ushahidi wa nyota angani kutokana na matukio ambayo wamekwisha kuyarekodi, na kitu kikishaitwa ni mzunguko, maana yake kinakuwa na tabia ya kurudia rudia, au baada ya muda fulani kinakuwa hivi kulingana na mahesabu ambayo yalikuwa yashapita. Kwa ndo tunaendelea hapa. After the 5th century BCE, we know that astrology in Mesopotamia continued to become more advanced and a number of new technical concepts were introduced, although our understanding of the full scope of astrological practice during this period is limited due to lack of surviving sources. Sasa nakwambia kwamba baada ya karne ya tano tunafahamu kwamba Mesopotamia waliendelea kuendelea na kuendelea na elimu yao hiyo ya unajimu. Pamoja na kuendelea huko, walikuwa wanabuni mbinu mpya kila wakati muda ulivyozidi kwenda. Lakini pamoja na hayo yote, huyu aliyekuwa anaandika kitabu anasema kwamba uelewa wa jumla kuhusiana na hii swala la kiunajimu na kwa kipindi hicho sasa upo ni limited, maana vyanzo hamna. Yaani vyanzo vilivyoandika kuhusiana na hii ni vichache. Kumbuke nilikuwa nimeshakudokezea kwamba huku mbele tutakuja kuangalia ile maktaba ilikuwa imechomwa, ile maktaba ilikuwa pale Misri ilichomwa moto. Basi vyanzo vya taarifa hizi vingine vikafichwa, baki na watu baadhi ambao wanafaidika na haya mambo. Sasa tuendelee. As in modern times, most astrological, hichi ni Kiingereza, consultation probably would have been conducted verbal, and thus the surviving Mesopotamia birth chart provides us with very little information about how they were interpreted. Sasa hapo bado anaendelea kusisitiza kwamba taarifa zilizokuwepo na wale wasaidizi, yani wale ambao wanaweza kukwambia kitu kuhusiana na hizo birth chart, hizo chati za kuzaliwa za zamani, tayari walikuwa hawana uwezo wa kutoa taarifa nyingi kama zilivyokuwa zimetafsiriwa kipindi hicho. Anaandika, nonetheless we do know that by this time the astrologers had begun distinguishing between two groups of planets that were thought to provide positive or negative indication, which anticipates the later Hellenistic distinction between benefic and malefic planet. Sasa anasemaje? Kwa kipindi hicho hapo hawa wanajimu walikuwa wameshaanza kupata utofauti wa sayari ambazo zinahusiana na masuala ya Maswala hasi na maswala chanya. Kwa kipindi hicho walikuwa wameshaanza kupata huo tofauti, na wakawa wameandika, ambapo kwa sasa ndo ikaja kuzaliwa hii Hellenistic, inaitwa Hellenistic. Hichi ni Kiingereza jamani, kwani nishajitetea hapo awali kama huko nani Kiingereza hiki ni Kiingereza kimetoka huko nyumbani kwao. Tunajaribu tu kutafsiri, lakini mtu kama utaona kama nakupotosha, utaona kama huyu jamaa mwenyewe Kiingereza chenyewe hajui, anatafsiria uongo. Unaweza ukazima tu, kwa sababu sio lazima uangalie wala sio lazima usikilize. Unavizima tu, naachia wenye kutaka kujua angalau kidogo kuhusiana na mambo ya kale waendelee kufahamu. Tunaendelea. We also know that they started grouping the 12 signs of zodiac into four set of three, which seemed to be a precursor to the later Hellenistic concept of grouping the sign into three cities and triangles, although at this stage they do not seem to have associated the signs with the four elements of Greek philosophy: fire, earth, air and water. Wale watu ambao mnafuatilia unajimu wote mnafahamu kwamba kuna milango 12 ya unajimu, wote mnafahamu. Kama ufahamu, ingia kwenye artificial intelligence, andika zodiac houses, itakuletea hapo. Au uliza mtu yoyote, au wewe andika tu kuhusiana na unajimu, andika kwenye artificial intelligence kuhusiana na unajimu, utakutana na hizo habari. Hichi kitabu kimeandika mambo ya kale sana, kwamba kipindi hicho sasa walikuwa wameshaanza tayari kupanga makundi hayo 12, lakini walikuwa hawajaweka kwenye zile elementi nne ambazo kwenye unajimu tunazisoma kwamba kuna wengine asili yao ni moto, kuna wengine asili yao ni ardhi, kuna wengine ambao ni dunia, kuna wengine asili yao ni upepo kama Gemini, kuna wengine asili yao ni maji kama Cancer. Mambo ya kitaalamu kwenye unajimu. Wao unaweza ukaangalia huko. Mimi nakusimulia hizi habari ili angalau upate kufahamu kidogo. Dunia sasa sio ya kutegemea mtu mzima. Siku hizi kuna wazee wengi sana. Kuna ile kauli inasema wajinga wanazeeka. Sasa kipindi tulichonacho hizi wajinga wamezeeka wengi sana. Kwa sasa unaweza kutegemea kwa mtu ana mvi umuulize mambo ya kale, useme atakwambia habari ya msingi. Hawezi kukwambia habari ya msingi. Zaidi ya wewe mwenyewe utumie ufahamu uliopo, vyanzo vilivyopo, ujifunze kama hivyo, ukutane na somo kama hili au ukutane na story kama hizi ili uweze kupata akili yako ifunguke kidogo kwamba mambo yalitokea wapi. Tuendelee. There are also some glimpses of interpretative. Kuna wengine ni wazuri sana kwenye kusoma Kiingereza, kwenye kukitafsiri. Kwa nafikiri itakuwa faida kwa wao, wanaweza kusema bwana, hicho kitabu nakikosea, tutumie. Mimi sina hiana. Interpretative principles surrounding the sign of zodiac and the planet in natal astrology, preserved in fragmentary form from what must have been a late Mesopotamian manual on subjects referred by scholars. Okay, sasa anasema kwamba kulikuwa na nakala ambazo zilikuwa zimebaki ambazo zilikuwa zimezungukwa na hizo alama za zodiac na alama za sayari. Unajua kuna sayari, alama za sayari mbalimbali ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye, sasa si ni kwenye maktaba, najua wenyewe walikuwa wamezihifadhi kwenye mfumo wa fragmentary form, na kutokana nazo ilikuwa ni kama ndio kama mitaala ya kufundishia haya masomo ya unajimu, ambao habari hii iliripotiwa na wanafunzi wenyewe waliokuwa wanasoma masuala ya unajimu. Some of the delineation associated with the planet are particularly interesting. Sema vitu vingine vilikuwa vya kuvutia kinoma. If a child is born when the moon has come forth, then his life will be bright, excellent, regular and long. Haya, walikuwa na uwezo wa kuangalia kwamba mtoto akizaliwa mwezi umefika mahali fulani, basi wanaweza wakatafsiri maisha yake. Kwa mfano maisha yake yatakuwa bright, maisha yake yatakuwa yanang'aa sana, yatakuwa na mng'ao sana, yatakuwa mazuri, Yatakuwa ni maisha yenye kueleweka. Regular, unajua regular. Regular ni kitu ambacho kinaeleweka. Na long, na maisha yake yatakuwa ni ya muda mrefu. Alafu kitu kingine, if a child is born when Jupiter has come, if Jupiter has come forth, then his life will be regular, well, he will become a rich, he will grow ill, his days will be long. Ataishi maisha marefu kama Jupiter. Kuna sayari inaitwa Jupiter, nafikiri unaifahamu. Jupiter ikawa kwenye position nzuri sana, basi wanakwambia maisha yake basi yatakuwa ni ya utajiri, yatakuwa yenye kueleweka sana. Alafu huyu mtu atakuwa vizuri, atakuwa mzee, ndio wenyewe wanavyosema. Lakini kuna kitu kingine, if a child is born when Venus has come forth, then his life will be exceptional calm. Wherever he may go, it will be favorable. Oh, will be long. Umeona hii hapa anakwambia akizaliwa Venus ipo kwenye position nzuri, basi maisha yake yatakuwa ya upendeleo upendeleo. Yani watakuwa kwamba yani yeye sio mbadala. Yani hivyo, yani sehemu yote anapoenda ni kuwa anapendelewa, na vile vile maisha yake yatakuwa ya muda mrefu. If a child is born when Mars has come forth, then hot and temper. Huyu mtu anakuwa na hasira sana, anakuwa mkorofi korofi kutokana na Mars. Kama ilivyo sasa hivi ukisikia anamtaja Bwana Mungu wa majeshi, huyu ni Mars. Waroma walimtumia kupigania vita. Huyu bwana alikuwa anaangalia hii sayari imekalia upande gani, kwamba tukienda vitani tunaenda kushinda. Walikuwa wanatumia huu mwongozo, Bwana Mungu wa majeshi amesemaje. Kwa walikuwa na ishara zao, wanaangalia kuhusiana na position ya Mars angani, ili je waende kwenye vita au wasiende, na ilikuwa inawasaidia. Tunaendelea na ukurasa wa 6. If a child is born, nilipo kuna makelele, lakini sasa uzingatia makelele ukasahau tunajifunza nini. Tunaendelea na ukurasa wa 6 ambapo tunaendelea kujifunza vitu baadhi ambavyo walikuwa wamepembua wenyewe. Masuala ya unajimu ni masuala mapana sana. Mimi nakusimulia kidogo kwa sababu ni stories hapa na samahani kidogo, simu inaingia hapa. Tuendelee, simu ilikuwa imeingia hapa kidogo. Kwa hiyo mambo kama hayo walikuwa wametafsiri kama hivyo. Hebu tuendelee hapa. Champion point out that this delineation presents some of the earliest statement connecting a person's psychological disposition with the alignment of the planet on the day of their birth, and he notes that several of the characteristics are consistent with one mentioned by later Hellenistic astrology, such as kuna mwingine anaitwa Ptolemy huyo. Ptolemy huyo alikuwa ametaja kitu kama hicho kwamba hizo vitu ambazo akikwambia mtu akizaliwa ikiwa hivi anakuwa hivi, ni kweli vinakuwa vinaenda kama ambavyo vinakuwa vimesemwa hivyo hivyo. Kwa wakajikuta wanathibitisha kwamba ni uhakika hichi kitu ambacho tulikuwa tunakuwa tumekinani. Na hii hapa ilisemwa na huyu mtu huyu astrologer alikuwa anaitwa Ptolemy huyu. Later on the same text gives some delineation that involves two planets at the same time. Lakini vile vile wakaja na kitu kimoja kwamba kuna delineation hizi zinazokuambia delineation, yani kwamba ni mpangilio wa haya magimba akiwa angani, labda akiwa kwenye usawa, yani kwa mfano kama hivi akawa kama amepanga mstari magimba mawili, inakuwaje? Ambia kwamba if a child is born when Venus comes forth and Jupiter had set, his wife will be stronger than he. Umeona hiyo? Haya, kuna hii hapa anakuambia Venus ikiwa imepanga mstari, yani ndio hivyo hivyo, yani ikizaliwa ipo hivyo, basi mke wako atakuwa na sasa akasema walimpata Alipewa limbwata, amepewa limbwata. Kumbe mambo mengine ni ya asili. Sasa ikitokea mtu unafahamu jambo kama hili, unakuwa hata mtafuti mchawi. Badala yake unakuwa unajilazimisha kuona huo ni udhaifu wako. Mke wako atakuwa na nguvu kuliko wewe. Kama mke wako hajui kama anatakiwa kuwa na nguvu kuliko wewe, basi ndio hapo unakuwa umempiga, kwa sababu wewe unafahamu, yeye hafahamu. Kama unafahamu hizi asili. Ndio kama hivyo. Alafu kitu kingine anasema if a child is born when Venus come forth and Saturn said his oldest son will die. Maana yake sasa mtoto wake wa kwanza atakufa. Yaani kama Venus atapanga mstari na sayari ya Saturn, basi mtoto wake wa kwanza atakufa. Yaani ndio hivyo. Yaani ndio hivyo kwenye maisha yake. Apange si apangue si afanyeje, hana namna. Basi mtoto wake wa kwanza atakufa. Basi sasa mtoto anaanza akafa kwenye majanga ambayo hatarajiwi, mkasema oh, ni uchawi, si ni uchawi, si kalikwenda kakarudi hivyo. Kumbe vitu vingine ni nini? Ni mambo tu ya asili ambayo yapo. Yaani inakuwa kama sijui ndio hatima hivyo. Yaani ndio hatima jinsi ilivyo. Kitu kingine anasema if a child is born when Venus comes forth and Mars, he will capture his personality enemy. Haya, akamwambia kwamba Venus ikipanga mstari na Mars alafu zikaa kwenye position nzuri, maana yake nini? Maana yake huyo jamaa atakuja kumpata, atamkamata adui wake, atamkamata adui yake kwenye maisha yake, adui wa yeye mwenyewe. Umeona hiyo? Haya, tunaendelea na ukurasa wa 6. Hichi kitabu kina kurasa 600 na kadhaa. Tutaendelea kidogo kidogo hivi hivi hadi tumalize. Na kama unakuwa unapendezwa na hichi ninachokuwa nakifanya, sio vibaya ukasubscribe, sio vibaya ukalike, sio vibaya ukacomment kwamba bwana guda. Tunaendelea. The text go on the list as a combination of planet or fixed stars. Tunaendelea hapa. Kumbuka tunasoma hichi kitabu tunakula kama story hivi. Unajua story sio lazima zikufurahishe, hata kijiweni. Story hazikufurahishi, unapita kulia au kushoto. Wengine wanasema unachimba. The text goes on to list as a combination of planets or fixed stars rising before it breaks off at the end. What we are left with then is an astrology that was still relatively basic, at least compared to some of the later, but which was growing more complex as time went. The primary contributions the Mesopotamians made the later astrological tradition were the introduction of zodiac and the invention of natal astrology and the development of complex mathematical astrology that was capable of determining the position of the planet in the past and future. Sasa nazidi kukuelezea kwamba hii mambo yaliendelea, yakaendelea, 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 yakaendelea. Utandawazi ukawa unazidi kuendelea. Sasa ilikuwa ni miaka ya zamani sana, naweza kusema karne ya 5 zamani sana. Mambo yakaendelea sana kwamba, lakini matokeo yake tulikuwa matokeo ya taaluma hii yalileta zodiac signs. Kama usijui nenda kaziangalie masuala ya zodiac unajimu, the invention of natal astrology, chati za kuzaliwa, development of complex mathematics astrology. Yani kwamba unaweza ukatabiri, yani kama saizi hapa unaweza ukaingia kwenye program ikakwambia mwaka 1970 Jupiter ilikuwa sehemu gani, saa ngapi, dakika ngapi, ilikuwa sehemu gani, na watu waliozaliwa kipindi hicho wana tabia za hivi na hivi, na kweli ukamkuta ni mzee, sasa ukakuta hata ni marehemu amekufa, au ana tabia hizo ambazo wanakuwa wamezitaja. Kwa vitu kama hivyo mathematics. Ukikutana na watu wa mathematics wanajua kitu kilichokuwa ni mathematics, kwamba kwa kutumia mahesabu maalum unaweza ukatabiri kitu. Ndio. Haya, tunaendelea. Tumefika kipengele Egyptians astrology katika ukurasa wa 6. The ancient Egyptians used a calendar. Hapo juu tulikuwa tunazungumzia Mesopotamia. Bado kwanza tujamaliza hapo. A tradition of astrology was also developing in ancient Egypt during the same period in which the Mesopotamia tradition was forming, although initially developed independently.
The two traditions would eventually become to coalesce sometime around the middle of the first millennium. Sasa wakati huo huo ambao unajimu ulikuwa unaendelea Mesopotamia. Mesopotamia ndio Irani, ilipo Irani sasa hivi ndio hayo maeneo, ilikuwa maeneo ya Mesopotamia ilikuwa hapa. Na watu wa Mesopotamia ndio walikuwa wanaitwa Babylonians. Kumbuka tulisoma hivyo. Lakini wakati huo huo jinsi ilivyoendelea kukua huko Mesopotamia, huko Uarabuni huko, ilivyoendelea kukua hivyo hivyo ndivyo ilikuwa inakuwa Misri. Kwa hiyo tukawa na unajimu wa sehemu mbili kulingana na unajimu wa Misri na unajimu wa huko Mesopotamia. Lakini kuna muda vilikuwa kama vinashabihiana, vikawa kama vinashabihiana hizi vitu, ndio walichokiandika hapo. Kwa hiyo ndio tuje tuendelee hapa, tuje tujifunze. Tumeangalia Mesopotamia astronomy ilituletea nini? Imetuletea zodiac sign, imetuletea maendeleo ya kutabiri sayari itakuwa wapi, lini na wakati gani, na ilikuwa wapi muda ulioisha. Mesopotamia astrology imetuletea tena na habari ya chati za kuzaliwa. Unaweza kaangalia chati ya kuzaliwa ya mtu ukatabiri maisha yake. Kwa tujifunze unajimu wa Misri, Egyptian astrology. The ancient Egyptians used a calendar that had 12. Unakumbuka alipokuwa shuleni akasema kalenda iligunduliwa Misri zamani za kale, kalenda iligunduliwa Misri, mahesabu yaligunduliwa Misri zamani hivyo. Sasa nakwambia the ancient Egyptians used a calendar that had 12 months of 30. Haya, Wamisri walitumia kalenda yenye miezi 12 of 30 days, miezi 12 ambayo kila mwezi ulikuwa na siku 30 ambayo tunaishi mpaka leo hii, with five additional days added at the end of every year. Essentially it was an idealized 360 days calendar. Each 30-day month was divided into third, and each of these 10 day period was associated with a specific fixed star. Oh, yeah. Nakwambia hizi siku, maana sasa wenyewe walikuwa wamegawanya hizo kwamba mwezi unakuwa na siku 30 na hizo siku 30 zilikuwa zinagawanyika katika kila mwezi unakuwa unagawanywa mara tatu ili kupata siku kumi kumi. Sasa katika hizo siku kumi kumi, siku 10 fulani zinakuwa zinahusianishwa na sayari fulani. Maanake nguvu za sayari hiyo zinakuwa zimetawala sana katika hizo siku. Ndio Misri wenyewe walikuwa na huo utaratibu, ndio walichokiandika hapa huyu mwenye kitabu. Sasa tuendelea. Na specific fixed star or cluster of fixed stars au kundi fulani la nyota huko angani. This fixed star groupings or asterisms later come to be known as decans from the Greek word deca, which means 10 in total. In total, kwa wenyewe wa Misri walikuwa wanaita asterisms, lakini baadaye ikaja kujulikana kama decans, ambao ni neno la Kigiriki kutoka kwenye neno deka, deka ambayo inamaanisha 10. In total there were 36 decans, kwamba jumla yake zilikuwa zipo decans 36. Each decan had a name as well as certain details associated with it. The decans first appear on coffin lid around the time of Middle Kingdom in Egypt. Circa miaka 2100 iliyokwisha kuisha huko, kwambia miaka 2100 kabla ya Yesu. There is some debate in the academic community about when they first come to be used in an astrological context, particularly because there is some disagreement about what exactly constitutes astrology. In the beginning of decans may have Only been used for calendrical and timekeeping purposes, and their primary function was to measure or mark the different hours of the night in order for priests to time different religious rituals. However, we know that at least by 4th century kabla ya Yesu, the decans were beginning ascribed astrological significance as can be seen from that has been recently recovered called Naos of Decans. A naos is a large stone structure that is designed to sit inside the holiest part of a temple. The Naos of the Decans is one such shrine, and what makes it unique is that it engraved each of the set can along with description about the protective astrological power that each was through possessed. Sasa hapa nakwambia katika kipindi hicho kulikuwa na mjadala ambao ulikuwa unatokea sintofahamu kwamba bwana hawa Misri walikuwa na masuala yao, wanarekodi hizi kumbukumbu kwa ajili mapristi ni kama watumishi, si nisema watumishi, nisema priests. Unaweza ukagoogle hapo priests, ile ni kama watu watakatifu walikuwa na ili kujua ni muda gani wa kwenda kufanya matambiko, ndio walichoandika hapa. Kwa hiyo ulikuwa na huo mjadala kwamba haikuwa astrology yenye nguvu kama Mesopotamia. Wengine nakwambia oh, si nini hizo decans, sio hivyo, ilikuwa ni mawe ambayo yanakaa kwenye temple, sehemu takatifu ndani ya temple. Kwa hiyo ikawa hivyo sintofahamu. Tuendelee. The Egyptians were particularly focused on rising and culminations of the star associated with the decan. In early text, the decans were said to mark or designated with which of the night it was when they would rise over the eastern horizon. While in later texts, the decans marked the hour of the night when they culminated overhead. Nimekwambia hivi, kama unajua Kiingereza, si unajua Kiingereza sana, unajua Kiingereza sana, unaweza ukaniomba hichi kitabu nikakutumia ukakisoma ukakielewa mwenyewe. Kina kurasa 600 na kitu. Kwa hapa sisi tuko tunapiga tu story hapo, story yenyewe inakuwa ndefu kweli. This focus on diurnal rotation where the star and the planet rises, culminated and set each day is often through. Egypt used to the as a precursor to the later Hellenistic doctrine of the 12 places topoi, which are referred to 12 houses model. Aya, badala yake hapa nakuja kuhusisha kwamba pamoja na yote, kumbuka kwenye Mesopotamian astrology tulikuwa tunasoma habari ya 12 zodiac sign, nyumba 10 za unajimu. Hata Misri kumbe hichi kitu kilikuwepo, ndo anachokisimulia hapa. The important point here is that while the Mesopotamia were primarily focused on ecliptic and the movement of planets through the sign of the zodiac, the Egyptians were focused on diurnal rotation and the movement of stars through the regions of the sky that would later become associated with the 12 houses. Haya, anakwambiaje? Kitu cha msingi hapa ni kwamba Mesopotamians wenyewe walikuwa wanazingatia sana matukio yale ya kupatwa kwa mwezi, kupatwa kwa jua na movement ya sayari, mijongeo ya sayari huko angani. Umeona hiyo? Kisha kuja kutengeneza hizo zodiac. Lakini sasa Egypt wenyewe walikuwa wanazingatia makundi ya nyota, kwamba nyota zikijipanga hizi hivi, baada ya muda fulani utakuja kuziona tena nyota pale. Sasa hiyo inamaanisha nini? Kwa hiyo ndio wakawa wanafanyaje? Wanakaa wanakizingatia. Kumbuka na wengine walikuwa wanazingatia nini? Kupatwa kwa hizi nini, labda imekaa kwenye mstari, na wenyewe walikuwa wanazingatia makundi ya nyota. Haya, ukija kusikia kwenye makundi ya, ukiangalia unajimu wa sasa hivi utakwambia kwamba kuna Cancer, kuna Sagittarius. Sagittarius unakuta ni kundi la nyota fulani ambazo linaashiria kitu fulani. Wanakwambia hapo unakuta sema ni kaa. Kwa mfano kama Cancer. Cancer maana yake si ni kaa. Nafikiri ni kaa. Cancer ni kaa. Huyu kaa unayemuona kama baharini yule kaa. Kwa unakuta hizo nyota zimejipanga mithili ya kaa, yaani ambazo ukichora mchoro unakaa kama kaa. Umeona hiyo? Kwa hao wa Misri wenyewe walikuwa wanazingatia ile mijongeo ya makundi ya nyota.
Wakati wengine wa Mesopotamia walikuwa wanazingatia mijongeo ya sayari. Haya, twende sasa tuendelee na ukurasa wa, kama unavyoona hii picha hii hapa. Hii picha hii hapa nafikiri ina maana yake. Hii ni nyumba 12 za unajimu. Sasa ukiangalia hii picha, kama umewahi kuona vitabu vingine vya asili, atakwambia oh, Suleimani alikuwa na mchoro wake akichora pale hakuna jini anaingia na nini. Sasa utakuja uone hivi vitu ambavyo tunaviongelea hapa sasa hivi, utavikuta hata kwenye dini vimetajwa tajwa, vimetajwa tajwa kidogo kidogo. Hichi ni kitabu cha zamani na hichi kitabu kina vienzake vingi sana. Hii elimu ni pana na ni kubwa sana. Mimi kukuelezea hapa haimaanishi tu kwamba sema unajua kitu kwenye unajimu. Yaani bado sana. Ingawa ni kama si hata karobo akajafika kwenye hiki ambacho tumezungumza sasa hivi. Kwa nini niko naongelea hivi? Wakati tulionao sasa hivi wa mwaka, kwa sababu hapa tunapoongeza ni mwaka 2025. Sasa wakati tulionao sasa hivi, usije ukategemea utaenda kumuuliza mzee mambo ya zamani akuambie, kwa sababu yeye mwenyewe ni kijana, yeye mwenyewe hajui. Yeye mwenyewe hajui. Wamebaki ni wazee wachache sana wenye kujua. Hii kitabu ninayoisoma hapa mimi na wewe nimeipata kwenye mtandao wa dark, ule unasema dark web, unaisikia unasema dark web, kwenye library moja huko Kongo sana, hiyo library wameificha huko. Kuingia kwenye dark web, si unajua dark web sio internet ya kawaida, kule zinaingia ni onion sites. Hichi kitabu ndo nimekitolea huko. Huko kuna vitabu kibao, watu ukisema ukitaka Biblia ya kale, si Qur'ani ya kale, si kitabu cha nani, kitabu cha majina ya Balatia, si kitabu si novena ni kitu gani, sijui Goshia, si Suleimani nini, majini 72 wa Suleimani, wote utawasoma mwana tabia zake, jinsi ya kuwaita, si kuchinja njiwa ambaye hajazaa, kucholea sijui jina gani hilo. Wanajua wenyewe vitu mambo kibao. Kwa hapa ni tunajidokezea dokezea tu. Kwa kutokana na kusoma hivi na hii tunasoma hapa maarifa haya. Haya maarifa yametoka kwenye zile mabaki baada ya kuchoma ile maktaba ya Misri. Hao watu wanaopenda kuandika andika vitabu na kusambaza walichukua maarifa hayo wakaandika andika vitabu hivi. Huenda hata leo wanatamani kufanya kuvichoma navyo ili tusiyapate sisi. Lakini kitu kingine nikwambie, katika tumesoma hapa tunaona kwamba yani wanajaribu kuandika kwamba Egypt, unajimu wa Egypt ni kama haukuwa na nguvu kama unajimu wa wapi pale Irani, ilipo Irani. Umeona? Kwa hiyo sasa unaweza kukuta maarifa kama hayo, unaona wanajaribu kutuaminisha hivyo kwenye kitabu tunachokisoma. Lakini unaweza kukuta hata uhalisia haukuwa hivyo. Labda kile ambacho wamekiandikia upande wa Mesopotamia ndio kilikuwa Misri na cha Misri ndio kilikuwa Mesopotamia, kwa sababu baadaye ilitokea contradiction kwamba wapi unajimu wao ni unafanya kazi vizuri. Kulikuwa vitu kama hivyo. Tuendelee na kusoma kitabu chetu baada ya maneno machache. By the second half of the first millennium kabla ya Yesu, some parts of Mesopotamia astrology were transmitted to Egypt. Around miaka 500 baada, sijui walikuwa wanawezaje kuja. Tusome tu kama hapo. A text on Mandaean astrology containing astrological eclipse omens from Mesopotamia was translated into Egyptian language and altered to fit the geological setting of Egypt. Sometime around the third century, the 12 sign zodiac was imported from Mesopotamia into Egypt. After this, the zodiac began appearing in the depiction of the ceiling of Egyptian temples and tombs, with the oldest dating to approximately year. Some of these Egyptian representations of the zodiac incorporated the decans, which subsequently started to become a 10-degree division of each of the sign of zodiac rather than separate or independent system on their own. Hapa anasemaje? Asema hiyo miaka aliyoitaja hapo kwamba hadi nusu ya pili, kipindi cha pili cha millennium ya kwanza hapo kabla ya Yesu, anakwambia baadhi ya unajimu wa Mesopotamia ulitafsiriwa kwa lugha ya Kimisri, Misri ya zamani, Ancient Egypt. Na Zikawa imeguswa ikaboreshwa, ni kama ikafanywa maboresho vile. Kipindi hicho zikawa zinakutwa zile unajimu wa Mesopotamia ukawa unakutwa kwenye matempo ya ibada pale Misri. Umeona hicho kitu? Na unakuta michoro ya hizi nyumba 12 za unajimu unaikuta kwenye hizo tempo. Maana hata ukiangalia hii picha hapa imekucholea hivi vitu ambavyo vinaonekana hapa. Hivyo. Aya, this seemed to represent a stage in the history of astrology in which omens from Mesopotamia were being translated to Egypt and adopted for use there. The decan and the zodiac naturally would have been used side by side by whoever was practicing astrology in Egypt during this time. This set the stage for the merging of Mesopotamia and Egyptian astrological tradition in the period shortly before the appearance of Hellenistic view. Tutakuja kuangalia Hellenistic view ni kitu gani. Hadi hichi kitabu kikapewa jina la Hellenistic view ni kitu gani? Tutakuja kutafuta point kwa sababu hata unajimu wenyewe kuna unajimu wa China, hata kuna unajimu wa Magharibi. Magharibi ni Ulaya. Sasa unajimu wa Magharibi wote huo ndio ule ambao uliibiwa pale Misri. Ndio habari inakufahamisha. Kwa hiyo tunatafuta story kuja kuona Hellenistic astrology ni astrology, ni elimu ya unajimu ya kipindi gani kwenye maisha hapa duniani na zama zipi na ilikuwaje kuwaje. Ndio tunakuja kusoma hapa kwamba Mesopotamia walianza kurekodi kwenye mawe, kwenye nini, kwenye nini, lakini hata Wamisri wenyewe walikuwa wanafuatilia huo mpangilio na wenyewe walikuwa na kalenda. Hii kalenda unayoifuata leo hii siku 30. Kwenye siku 30 walikuwa wanasema kwamba kwenye siku 30, siku 10 10, kila siku 10 zinakuwa na utawala kake, makundi fulani ya nyota yanapita ndani ya hizo siku. Utayaona tu makundi ya nyota, baada ya siku 10 unaona kundi lingine limekuja, kundi la nyota. Kwa vitu kama hivyo. Kwa najaribu ku nini? Katika hii tutakuja kuangalia na story ya Alexander the Great katika kitabu hiki amejaribu kusimulia kidogo. Kwa hapo huo ni ukurasa wa 9, tuendelee na ukurasa wa 10. Ukurasa wa 10 tunakuja kusoma sasa Origins chapter 2 sasa. Chapter 2 ukiangalia hapa ni 38, lakini kwenye kitabu ni ukurasa wa 38 kati ya 698. Lakini ukiangalia kwenye kurasa za kitabu huu ni ukurasa wa 11 hapa ambapo imeandikwa chapter 2. Haya, katika chapter 2 wameandika kitu gani? Katika chapter 2 wameandika kitu gani? Katika chapter 2, chapter 2 Origins of Hellenistic Astrology. The Hellenistic period in 334 kabla ya Yesu, a young Macedonia king named Alexander led an army of Macedonians and Greeks out of southern Europe and into Asia Minor, modern day Turkey, ambayo ni Turuki. Kwambia kwamba hiyo miaka ya 334 kabla ya Yesu, nafikiri si ni kabla ya Yesu, si nafikiri ni zamani hizo sana, sio kabla ya Yesu, zamani hizo sana. Huyo mfalme mdogo wa Macedonia alikuwa anaitwa Alexander, aliongoza jeshi lake la Macedonians na Wagiriki kwenda nje. Nje hiyo ni wapi? Southern Europe, kusini mwa bara la Ulaya na kidogo kwenye Asia, bara la Asia. Beginning a war, alianzisha vita with the Achaemenid Persian Empire. Huyu jamaa Alexander the Great alianzisha vita na Persian Empire, ufalme wa Persia. Haya, tunakuja kutaja hapa Persia. Persia, nilikuwa namsikiliza jamaa mmoja YouTube anaitwa Lakim Spirituals, ya huyo jamaa ndio anajiita hivyo kwa YouTube. Alikuwa anasimulia habari ya chimbuko la majina ya Bharatiya, majina ya Bharatiya, majina yenye maajabu mengi, majina ya Mwenyezi Mungu ambayo kwa utajo wako mtakatifu basi yanakufanyia mambo kede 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 kede, kutokana na imani ya Kiislamu. Kwenye imani ya Kiislamu ukiyataja vizuri, hata kama sio Muislamu, wenyewe wanasema anakufanyia vile ambavyo unakuwa unatarajia.
Hapa tunakuja kukutana hii story kwenye hichi kitabu cha Hellenistic Astrology. Kwa hiyo mambo yana uhusiano fulani na dini na unajimu na uganga wa kienyeji na uchawi na Freemason vinahusiana. Beginning a war with the Achaemenid Persian Empire. The Persian Empire had controlled much of the Middle East and part of the Mediterranean for the previous 2 centuries. Anakwambia kwamba hiyo Persian ilikuwa inatawala zaidi Middle East, mashariki ya katikati. Hiyo ndio hiyo mashariki ya katikati sasa. Mashariki ya katikati, Middle East, angalia kwenye ramani, Google hapo, angalia ramani, nafikiri ipo hapa chini. Hebu ngoja tutakuja tuione. Middle East and part of Mediterranean. Mediterranean na hiyo Mediterranean ni bahari ambayo imegawanya pale ambao ukiivuka unaingia Ulaya kutoka Afrika. Na vile vile imeenda hivi ikaishia kwenye bara la Asia. Sawa. For the previous 2 centuries. Although Alexander's army quickly won a series of decisive victories that left the Persian force in disarray. Ale ni kama mpangilio, disarray maana yake waliacha ambao wakiwa halipo kwenye jeshi la Persian lilikuwa lipo kwenye mpangilio. Kwa hiyo hawa Macedonians hawa kikosi ambacho kilikuwa kinaongozwa na Alexander kilishinda vita hivyo. Kilishinda vita hivyo. Baada ya kushinda ikawaje? Tuendelee kusoma. Within 10 years of launching his campaign, Alexander and his armies had defeated the Persian Empire and conquered a large swath of the land that spanned from southern Europe down through Egypt, across the Middle East through Mesopotamia and Persia, and as far as the northern westmost position of India. Ni miaka hiyo sio kwa hesabu kutoka nyuma 323 BCE. Kama kuna mtu anafahamu hapa ataelezea kuhusiana na jinsi walivyokuwa na hesabu miaka zamani. Mimi nakuta tu namba namba hizi. Hapa mimi niko tu nageuza tu. Hizi story ni nzuri, nivutiwa nikasema ni share na wadau. Alexander ended his military campaign and subsequently died a sudden death under mysterious circumstances in Babylon, right in the heart of Mesopotamia. The death of Alexander is often used by historians to mark the beginning of the Hellenistic period. Okay, kwamba Hellenistic period hii astrology ya Hellenistic ilianza kifo cha Alexander. Kwa nini tunataja Alexander? Ili katika hii kitabu cha Hellenistic Astrology tunamtaja Alexander kwa sababu hapa ndipo Hellenistic Astrology ilianzia, ndio maana imesimuliwa hapa. Sasa hii Hellenistic period ilikuwa inahusishwa na kitu gani baada ya Alexander na nini? This period lasted for the approximately 3 centuries until Rome became the dominant superpower. Baada ya Alexander kufa, zilipita karne tatu ndio ikaja Roman Empire, empire ambayo ni maarufu na kama unavyofahamu habari ya Roman Empire, hata kabla sija kusimulia habari hii. Basi bwana, sawa, dominant superpower in the Mediterranean in the first century. Umeona, maana Roma Empire ilikuwa ina dominate kwenye karne ya kwanza. The Hellenistic period is usually characterized by the spread of Greek culture, philosophy and science across the ancient world, as well as a blending or syncretism of Greek and other culture over the next few centuries. Anakuambia hicho kipindi cha Hellenistic ndio kipindi ambacho kinasifika kwamba tamaduni za Kigiriki zilienea sana, Greek culture, philosophy and science across the ancient. Kwa hiyo sasa mimi nikupe summary moja. Sisi huku kwetu huku Tanzania, kitu ambacho tulifeli mababu zetu wa kale na kale huko, si walitokeaje mimi sivijui, ni kuto kutunza kumbukumbu. Wenzetu ambao walitunza kumbukumbu ndio ambayo historia na sayansi yote ya dunia imekuja kuibukia kutokea hapo. Unaelewa? Sisi Mababu zetu wao waliishi tu, walikuwa wanaishi bila kutunza kumbukumbu zozote. Ndio maana saa hizi tukaja tukaletewa habari ya kwamba mtu mwenye asili ni mchawi. Kuna stori za Mwana Malundi na nini, zote hizo zipo tu, ni stori tu ambazo ni za kusimuliwa. Wengine walikuwa wanaandika stori za kuandika, wanaandika kabisa. Kwa wengine walianza kuwa na utandawazi mapema kabisa, mapema mapema. Unaweza ukaangalia swala hili. Kwa hiyo kipindi cha Renaissance ni kitu ambacho kina sifa, tamaduni za Kigiriki zilienea sana, filosofi za Giriki zilienea sana. Filosofi ni falsafa za Kigiriki zilienea sana, na sayansi yao ilienea sana duniani kote. Kutokana na nini? Ule Alexander alikuwa na nguvu sana. Yaani kwa ukisikia tu Alexander amevamia nini, yani ni sani, yani kwa ni super power kweli kweli, sababu Alexander kama unavyofahamu alishika eneo kubwa kipindi kiasi kwamba wafalme wengi walihanya, walifadhaika sana. Ukisikia habari ya Alexander unatetemeka. Kama ulivyofuatilia Alexander iligusa hadi India kidogo, ikagusa hadi Uturuki pale. Ukienda Misri kuna Alexandria port ya Alexander, ile bandari ya Alexandria, yote hiyo ilikuwa ni kipindi cha utawala huu jamaa. Akaenda hadi huko bara la Ulaya, ndio huko take huko. Kwani kipindi ambacho kilikuwa nagombea. Kama umewahi kuangalia movie, kuna movie moja ya Kihindi inaitwa ya jamaa ule amecheza kwenye ile movie inaitwa Purushottam. Kama umeshawahi kusikia utakuta hey, movie ya Purushottam ambayo ilikuwa inamsimulia Alexander huyo wa Macedonia na Purushottam mfalme wa India kipindi hicho, maeneo ambayo yalivamiwa na Alexander na maeneo mengine hivyo. Kwa wenzetu waliandika story ya maana hata wanaokuja kucheza hii movie ya Blue wasingeweza kuicheza vizuri kwa ustadi ule kama isingekuwa na kumbukumbu. Sisi ambayo tunafeli ni kutunza kumbukumbu, kukaa na kumbukumbu za watu. Ndio hiyo sasa unakuta watoto wanasema wenyewe wanasema vitoto vya hivi wanaiga mitindo ya Ulaya, mitindo ya wapi, mitindo ya kwenye TikTok na nini. Yaani sio maisha yao, fake lives, upumbavu, vitu kama hivyo. Kwa The Death of Alexander hiyo hapo tumeshasoma. Culture, the other culture over the future. In relative short span of time, a large part of the known world was under the control of people who spoke Greek, and from the point forward, Greek became a common language that was used across the ancient time. Sasa watu ilibidi kwa kipindi hicho, ukiwa na nguvu kile unakuwa una influence. Kwa mfano kama hivi tunatumia dola kila mahala. Tutatumia dola kila mahala. Manake Marekani ni taifa lenye nguvu. Ndio maana mtu wa Ujerumani atakuta anauza kitu anakuambia hichi kitu dola kadhaa mtandaoni. Yaani ukitaka kufanya kitu biashara ya kimataifa unasema hichi kitu mimi nauza dola kadhaa. Hichi kitu mimi nauza dola kadhaa, dola kadhaa, dola kadhaa. Hata kama sio Marekani, sio kwenu. Mimi nikitaka kuuza kitu huko Marekani, niko hapa Tanzania, lazima niseme dola kadhaa. Nikitaka kuuza kitu China niseme dola kadhaa. Ukitaka kununua kitu China dola kadhaa. Unajua dola ndio iende ikawa yen. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa kwa kipindi hicho dunia ilitawaliwa na watu wanaozungumza Kigiriki. Nikupe siri moja. Mimi nasikiaga tu ukiwa unajifunza vya Roma kuwa si padri na nini, lazima ujifunze Kigiriki. Lazima ujifunze Kigiriki kwa sababu zile texture kwa kipindi hicho walitunza kumbukumbu zilizokuwa zimeandikwa Kigiriki. Sasa dini imetokea huko. Sasa huwezi kuwa shemasi ambaye hujui Kigiriki, utasomaje neno la Mungu lile la ndani? Utalisomaje neno la ndani? Ni vile tu hata Kiarabu huwezi ukasoma dua ikanani kama yani kwa jinsi ya kusoma hizo dua, nasema dua zao hizo na nani matokeo bila kusoma kwa lugha ya Kiarabu. Sema soma vizuri kwa ajili ya ukiandika kwenye karatasi usikosee, andika kama ilivyo hivyo. Mfano wengine ni mashahidi, mambo kama haya. Kwa sasa dunia ilitawaliwa na watu waliokuwa wanazungumza Kigiriki. Unaweza kuangalia kwenye picha, unaweza kuangalia kwenye picha hii iliyotiliwa weusi hapa, ndio maeneo ambayo Alexander the Great alipita. Unaweza ukaangalia Persian Gulf, unaona hiyo Nafikiri umeona Conquest of Alexander the Great, maeneo ambayo aliyavamia na kuyatawala Alexander the Great. Sasa tusome Alexandria. One of the most important historic development in Hellenistic period was the found of the city of Alexandria in Egypt by Alexander Foundation. Yani alitengeneza mji unaitwa Alexandria ambao uko Misri hata sasa hivi ukienda kwa mguu kama unaweza kufika huko ndege ni wewe. In Egypt by Alexander the Great during the early part of his military campaign, sometime shortly after Europe. Because Alexander died suddenly at the end of his campaign, he didn't appoint a successor, and he has led to controversy among his generals about who would have control over the new empire. The generals subsequently went to war with each other and began dividing up different sections of the land that their army had conquered under Alexander. A general named Ptolemy took control of Egypt and eventually established himself the king as he established himself there as the king. Bwana Alexander alipokufa kifo cha ghafla hicho. Unaweza kupitia huko stori za Alexander huko, Alexander si alikufaje, mimi sijui. Mimi nakuja tu nimekutana na story hapa, nimekusikia sikia kidogo. Yule jamaa pamoja na kuvamia maeneo mengi, lakini alikufa kifo cha ajabu sana. Aliugua ugonjwa ambao wa matibabu wote walishindwa kuutibia. Haijulikani alikufa sijui na sumu sijui na kitu gani, haijulikani. Kwa alikufa ghafla akiwa hajamteua jenerali ambaye anaweza kuendeleza harakati zake. Kwa hiyo majenerali wakawa wanaenda vitani kwa pamoja, lakini mwisho wa siku walianza kusambaratika na kugawana maeneo yale ambayo walikuwa wamekwisha kuyavamia. Na kwa sababu kipindi hicho walikuwa wameshavamia maeneo mengi, watu wengi walikuwa na uoga na jeshi la Alexander. Kwa hata jenerali akienda kama hana nguvu, unakuta anamuogopa. Kwa hiyo huyu kuna sisi tunakumbuka, sisi tunasimulia kuhusiana na Hellenistic astrology. Kwa ndio kitu ambacho tutakizungumzia hapa sisi. Tutazungumzia kipande ambacho kinatuhusu. Wengine wewe ambao si alikufaje, majenerali wenyewe walienda wapi, sijui jenerali gani, hatuwezi kusema. Kwa hiyo tutamsimulia huyu jenerali anaitwa Ptolemy huyo. Ptolemy huyu ndio mfalme ambaye alitawala Alexandria pale. Alitawala. Hebu tuone kuhusiana na Ptolemy huyo. A general named Ptolemy took control of Egypt and eventually established himself as king. Akajitangaza kuwa mfalme. This inaugurated the Ptolemaic dynasty in Egypt, kwamba ilikuwa ni falme ya Ptolemaic Egypt. Kwambia kama unajua Kiingereza vizuri unaweza ukasoma ukaelewa. Wewe ni contact tu nikutumie kitabu. Sasa hizi sijui nakutumiaje, kama unasikiliza, kama umependwa sijui. Kwa ukipenda au niambie nikutumie. Nitafute niambie nikutumie. Safi kabisa. Kwa hiyo jamaa alishikilia pale ufalme pale Misri, which lasted for nearly miaka 300 until the death of Cleopatra and subsequent annexation of Egypt by Rome in 30. Hiyo hapo. Bwana, huu utawala uliitwa Ptolemaic Dynasty. Unajua ikiitwa Ptolemaic Dynasty maana yake sasa huyu ni mtu Ptolemy huyo alianzisha. Kwa pale pakaitwa Ptolemy, inaitwa Ptolemaic Dynasty in Egypt. So unajua ile mfalme akifa kuja mwingine, lakini mfalme wa mara ya mwisho kabisa ufalme huu unakuja kuanguka alikuwa anaitwa Cleopatra, ambaye alikuja kuangushwa na ufalme na utawala wa Roma 300 hiyo BCE. During the reign of Ptolemy, Ptolemy wa kwanza Soter and his son Ptolemy wa pili Philadelphus, Alexandria began to flow. Alexandria, kumbuka ni mji Alexander amesha kufa. Kwa ule mji ukabaki unaitwa Alexandria, na ule mfalme aliyejitambulisha aliyetawala pale ikawa inaitwa ufalme ya Ptolemaic Dynasty, maana ufalme huo. Lakini sasa ule ufalme ukaanza kuendeleza pale mila za Kigiriki, tamaduni za Kigiriki pale eh.
Kama mnavyofahamu. Kwa hiyo sasa hiyo utawala ukaanza kukua, began to flourish as a financial, culture, intellectual hub of the ancient world. Dunia ya zamani hiyo ukaanza kukua kielimu, kifedha, na kimautamaduni yao haya. James Holden explains that after the city of Alexandria was founded, the new city became an important culture and commercial center. Its population consisted of three main groups: Greeks, Egyptians and Jews. Kwamba ule ufalme ulianza kukua na ukawa na mwingiliano wa watu na ulikuwa ni kama mji wa kibiashara na ambao ulikuwa na mchanganyiko wa Wagiriki, watu wa Misri pale pale, lakini na Majews. Majews hawa ni Waisraeli. Thus, the culture, religious and what passed for scientific of the Greeks who, yeah. Haya, the city became a major center for scientists and literary research in the ancient world as a result of state supported library and research facilities that were built there. Sasa mji huo baada ya kukua ikawa hivi, mwingiliano, unajua mwingiliano unaleta mambo mengi, mwingiliano wa watu wengi unaleta mambo mengi. Basi pale ikawa kituo cha utafiti wa kisayansi, ikawa ndo kituo cha kutunzia kumbukumbu nyingi za zamani, kuendeleza mambo mbalimbali. Ikawa hivyo, ikawa hivyo. Sasa the famous library of Alexandria acquired thousands of texts from various places in the ancient world, quickly became the largest library the world had ever seen. The library and the facility associated with it become a sort of institute for intellectuals, and Ptolemies sponsored different types of scholar and scientific activities with their royal patronage. Sasa pale bana ikaibuka library moja kubwa makini matata library. Baada ya hapo kwenye hiyo Ptolemaic hiyo dynasty ikawepo. Ptolemaic dynasty ilikuwa hiyo kwenye mji wa Alexandria City. Kwa hiyo ikawepo ni maktaba kubwa sana yenye makumbukumbu mengi, maandiko mengi sana ya zamani. Umeelewa hiyo? Alexandria becomes the most important focus point in the development and the practice of Hellenistic astrology. This happened not just because its rulers were patrons of the arts and science, which consequently fostered a rich environment for research and intellectuals of all kinds, but also because there were direct line of transmission from earlier in the ancient world, where individuals were actively involved in the translation and adaptation of the Mesopotamia astral science into Greek language. Kwa hiyo hiyo hapa ilitokea sio kwamba eti kwa sababu watawala wa pale walikuwa ni wazalendo sana kiasi cha kupenda hiyo sanaa na sayansi, lakini ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa ni mji. Unajua mji kisha kuwa maarufu kama kwa Tanzania, watu wengi wanapenda kwamba wawepo Dar es Salaam na nini hivyo, mji wa kibiashara mkubwa hivyo. Kwa hiyo watafiti na nini wakawa wanafanya translation, wakawa wanatafsiri zile texture kwenda kwenye lugha ya Kigiriki, kwenda kwenye lugha ya Kigiriki. Umeelewa? Kwa hiyo maktaba ikawa na maandiko mengi ya Kigiriki. Haya, tuendelee. Kuna hii hapa inaitwa, ameandika hapa Berosus in the transmission of astrology. Partially due to its natural harbor, Alexandria also became a major naval power in the ancient world. The Ptolemies controlled a number of islands in the Mediterranean. Basi bwana Ptolemaic hiyo dynasty ikaanza kuingia naye kuvamia vamia. Je, Mediterranean ni bahari ambayo inakatisha pale kuingia kwenye bara la Ulaya. Kwa ina visiwa visiwa pale. Huyu jamaa akaanza kuvamia vamia huko. Ikaanza kuviendesha hivyo baadhi ya visiwa visiwa kadhaa, including at one point an important Greek island in the Aegean Sea named Kos. Kuna kisiwa kimoja kinaitwa Kos huko ndani ya Mediterranean ambacho kilikuwa na Wagiriki wengi sana. Sometime around the first quarter of the third century, probably during the During the year of 280, Mesopotamian astrologers and historian named Berosus is said to have immigrated to the West and founded a school for astrology in the Greek island of Kos. Sasa huyu Berosus huyu kumbe ni mtu alikuwa ni mnajimu wa Kimesopotamia ambayo akiwepo huko Kosi, huko kwenye hivyo visiwa vya Kosi, alianzisha chuo cha unajimu huko. Kos had long been known as one of the main center of the medicine in the ancient world, and it was the home of major healing temple associated with the culture of hiyo. Bwana, kumbe hivi hiyo Kosi bwana ikawa ni kisiwa maarufu sana masuala ya matibabu na uponyaji. Ilikuwa na temple ya uponyaji huko. Kwa hiyo ikawa ni sehemu maarufu sana hicho kisiwani hicho, na jumlisha na kuna chuo. Kwa sababu kulikuwa na chuo, maana sasa library kumbuka ilikuwa Alexandria pale. Tuendelee kusoma. The Roman writer Vitruvius century led the following legend surrounding the transmission of Mesopotamian astrology to the Hellenistic world and the role of Berosus was said to have played. Aya, for the rest, as to astrology, the effects produced on the human. For the rest, as to astrology, the effect produced on the human cause of life by the 12 signs, the five planets, the sun and moon, we must give way to the calculation of. Sasa huyu jamaa baada ya kuanzisha chuo, anakuambia huyu Berosus alichangia sana katika kuunda hii Hellenistic world. Katika Hellenistic world huyu jamaa na chuo chake alichangia sana katika kuorganize, katika kupangilia huo unajimu kwamba tuna utafsiri hivi na hivi, yani akaiweka katika mpangilio mzuri ule wa kueleweka. Umeona bwana? Because the casting of natives, the casting of nativity is special to them so that they can explain the past and the future from astronomical calculation. Those who have sprung from the Chaldean nation have handed on their discoveries about the matters in which they have approved themselves of great skills and sub Europe, and the first Berosus settled in the island of Kos as a citizens and opened up a school there. Then is Antipater took up a pursuit and further as who left the method casting native not from time place but from the sikuwa kuelezea hiyo hapo kwa mchango mkubwa wa huyo jamaa. Baada ya kufungua hicho chuo, wanafunzi kibao waliibuka hadi wanafunzi wengine walikuwa maarufu sana hapo. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Vitus, story about Berosus settling in Kos, kwamba alikuwa anamsimulia Berosus ambaye alikaa kwenye hicho kisiwa cha Kos and setting up a school for astrology there is complemented by another early author, the Jewish historian Josephus. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Joseph who reported that Berosus took an active role in translating Mesopotamian work on astronomy, astrology and philosophy into Greek. Kwamba huyu jamaa, kwamba Berosus alitranslate, alitafsiri maandiko mengi sana ya Kimesopotamia kwenda kwenye lugha ya Kigiriki. Huyu jamaa alitafsiri mengi, yani baada akawa anamtaja, maana ilikuwa ni kweli kweli, ilikuwa amefanya kazi kubwa. Berosus was a Chaldean by birth but known in educated Greek circle because he translated into Greek works on the astronomy. Hiyo maandiko ya kinajimu aliyatafsiri sana. These sources seem to suggest that Berosus may have played a role in the transmission of Mesopotamian astrology to the West sometime around the third century, which was during the era of the general narrative market later also seems to be the city square for astronomy in the Eastern and then subsequently gained a reputation for him in the ancient world as an astrologer as well as a historian. In the first century, kuna mzee mmoja hapa alikuwa anaitwa Pliny the Elder even goes so far as to say that A statue of Belus was erected in Athens. Sasa Athens ukitaka kusoma, hebu nenda kasome historia ya miungu wa Giriki, utakuta kuna hii hapa Athens ambayo tumehitaji. Na vyote ninavyoenda kuendelea kukusimulia hapa na kusimulia ni watu kadhaa ambao walijaribu kusimulia mchango wa huyo Belarusi ambaye alikaa kwenye kisiwa cha Kos. Umeona kwamba alichaguliwa huko kwenye milima ya Athens and that it had been golden tongue due to the answer of his astrological prediction. Huyu jamaa alikuwa ni maarufu kwa ajili ya alikuwa akikutabiria kitu kinakuwa kweli. Kwa watu wanajaribu kumsimulia. Sasa tumejifunza mambo mengi sana. Tuishie hapo kwenye ukurasa wa 15. Ukurasa wa 15 hapa. Kwa safari nyingine tutakuja tuendelee kwenye the emergence of Hellenistic astrology baada ya kusoma hayo mambo kadhaa. Mwisho wa kuhitimisha hichi kitabu tutakuja tuangalie kwamba unajimu wa saizi unafanyikaje. Unajimu ni nini na unajimu wa saizi unafanyikaje, ili ukikutana na makala zozote zinazosimulia habari ya unajimu, ukikutana na habari yoyote kuhusiana na dini, anakusimulia dini ya ndani, unakuwa unaelewa kitu kinachozungumzwa. Unaposikia anasema Mwenyezi Mungu, unakuwa unaelewa anamaanisha nini baada ya kusoma mambo ya kiunajimu unajimu. Kwa nafikiri tukutane katika wakati mwingine. Mimi mwenyewe nimeangalia hapa hadi nimechoka. Kwa hiyo hapo tutakuja kuendelea kwenye ukurasa wa 15. Tumetoka kwenye ukurasa wa 5 tumefika kwenye ukurasa wa 15, sio mbaya sana. Siku tupige pige tena hadi tumalize hiki kitabu, mwisho wa siku wote tufaidike na hii story ndogo, story ya kijiweni. Asante, niwatakie wakati mwema na shughuli njema.